Mshukiwa mkuu wa mauaji ya kutisha ya watu waliopatikana wametupwa katika eneo la Kware huko Mukuru kwa Njenga, kusini nchini Kenya, amekiri kuwaua wanawake 42 huku mwathirika wa kwanza akiwa ni mke wake. Wananchi wa Rwanda leo Julai 15 wanapiga kura kumchagua rais wa nchi hiyo pamoja na wabunge. Na watu watano wameuawa Jumapili jioni Julai 14 katika mlipuko mkubwa wa bomu lililolengwa ndani ya gari kwenye mgahawa katika mji mkuu wa Somalia Mogadishu, uliokuwa umejaa mashabiki wa soka wakitazama fainali ya Euro 2024. Habari za leo mtazamaji, hii ni Wepesi TV na karibu katika dondoo za kimataifa. Mimi ni Raymond William. Mshukiwa mkuu wa mauaji ya kutisha ya watu waliopatikana wametupwa katika eneo la Kware huko Mukuru kwa Njenga kusini nchini Kenya amekiri kuwaua wanawake 42 huku mwathirika wa kwanza akiwa ni mke wake. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI Mohamed Amini amethibitisha leo Jumatatu kwamba mshukiwa Collins Jumaisi Khalusha mwenye umri wa miaka 33 alifichua kuwa aliwaua wanawake 42 kati ya 2022 na Julai 11, 2024 alipomuua mwathirika wake wa mwisho.
If you look at the way the bodies have been disguised and packaged, all the same. If you look at the place the bodies were thrown into the dump site, just one spot, I get the same. So what are we really looking at? Are we dealing with a cult that is associated with criminal activities? Are we dealing with serial killers that are also associated with criminal activities? Or even could we be dealing with rogue medical practitioners?
Amin amesema kwamba Khalisia alidokeza kwamba mwathiriwa wake wa kwanza alikuwa mke wake ambaye alimnyonga hadi kufa akamkatakata kabla ya kutupa mabaki yake kwenye jalala. Amini ameongeza kuwa Khalisia amekamatwa alfajiri ya leo Jumatatu Julai 15 asubuhi huko Kayole mara baada ya maafisa kutoka DCI na huduma ya kitaifa ya polisi NPS kuendesha operesheni ya pamoja. Muda mfupi baada ya kukamatwa, aliwaongoza maofisa hadi kwenye nyumba yake ya chumba kimoja huko Kware Aresi, takriban mita 100 kutoka kwenye jalala, ambapo vitu kadhaa muhimu vilipatikana mara baada ya kutafutwa. Baadhi ya bidhaa hizo ni pamoja na mkoba mmoja wa kike wa pinki, suruali mbili za kike, rola tano za bangi, selotepu nne kubwa ambazo baadhi yake zilipatikana katika eneo la tukio, koti moja la kiakisi, hati mbili za hati miliki, madaftari mawili na hati mbalimbali. Haya yanajiri wakati polisi nchini Kenya Jumapili wakiahidi kufanyika kwa uchunguzi wa wazi kuhusu ugunduzi wa kushangaza wa miili hiyo ya wanawake iliyokatwakatwa na kutupwa katika eneo la taka mjini Nairobi nchini Kenya. Kwingineko, wananchi wa Rwanda leo Julai 15 wanapiga kura kumchagua rais wa nchi hiyo pamoja na wabunge. Rais Paul Kagame kutoka chama cha RPF anashikilia wadhifa huo kwa miaka takriban 24 na anawania kiti hicho kwa muhula wa nne. Wagombea wengine wawili katika kinyang'anyiro hicho ni mbunge wa chama cha Democratic Green Frank Habineza na Philip Mpayimana ambaye ni mgombea binafsi. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi ya Rwanda, takribani watu milioni 9 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi huo, ambapo milioni 2 kati yao ni wapiga kura wa mara ya kwanza. Mshindi wa kiti cha urais katika uchaguzi huo anapaswa kujulikana ifikapo siku ya Jumanne asubuhi. Wachambuzi mbalimbali wa masuala ya siasa nchini humo wanasema kuwa Rais Kagame ambaye ameliongoza taifa hilo tangu mwaka 2000 na kusifiwa sana kwa uongozi wake, huenda atapata ushindi mkubwa. Katika uchaguzi wa mwaka 2017, Kagame ameshinda kwa asilimia 99 ya kura zote zilizopigwa, ambapo pia alichuana na wagombea hao hao wanaowania kiti hicho hivi sasa.
Na hatimaye watu watano wameuawa Jumapili jioni Julai 14 katika mlipuko mkubwa wa bomu lililotegwa ndani ya gari kwenye mgahawa katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, uliokuwa umejaa mashabiki wa soka wakitizama fainali ya Euro 2024, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani vikinukuu jeshi la polisi nchini humo. Picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha moto mkubwa na moshi mwingi ukifuka angani usiku, huku mlipuko huo ukitokea kwenye mgahawa huo maarufu mjini kati. Shirika la habari la Sona limemnukuu msemaji wa polisi Meja Abdul Fitah Aden Hassan akikiambia chombo cha habari cha serikali kuwa ripoti za awali za polisi zinathibitisha vifo vitano na watu 20 waliojeruhiwa. Televisheni ya taifa ya Somalia imeripoti habari hiyo hiyo kuhusu shambulio hilo la bomu ambalo lilifanyika wakati vijana walikuwa wakitizama mchezo kati ya Uhispania na Uingereza. Asante kwa kuendelea kufuatilia Wepesi TV. Jina langu ni Raymond William. Usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa anwani moja, Wepesi TV.